So mimi nauliza nyinyi, mkiletewa cake ambayo iko na sumu, imeundwa ikawekwa sumu, imewekwa ndani huko, alafu iwekwe icing, ati icing ni mama, ati juu yake ni icing. Will it change the poison that is inside that cake? It will not change that poison. So we know whom we are voting for. We are voting for Raila Odinga. He cannot confuse us by trying to put some cherry in the cake to confuse the people of Kenya. We are very clear in our mind. We believe that Kenya Kwanza is a team that is going to make a greater difference in this country. And we are not voting for Rigathi Gachagua na William Ruto, hapana. We are voting for the team. Timu yetu iko na William Ruto, iko na Rigathi Gachagua, iko na Musalia Mudavadi, iko na Weta, iko na gavana wa hapa Kahiga na wengine wote wenye wako katika taifa letu. We are the team of the future, the team of change, the team of economy. They are the team of changing the constitution. Asanteni sana na Mungu awafariji. Thank you.
I may just
Love nigetha tucakae hamwe na family na tumwire poleni sana andu aya othe tukite aha tukite nigetha tumuhe kiande gia kuririra. And as I sit down, Your Excellency, the Deputy President, tumefurahi sana kama watu wa Nyeri kwa sababu na pia watu wa mlima kwa sababu ya kumkumbuka Rigathi Gachagua aweze kufanya kazi nawe. Na sisi tunataka kusema, na nikiongea hapa kama Kaguchia, Your Excellency, uyu niwe Kaguchia uria uraigua uri kuria Nairobi aragucia mukurwe-ini na Kaguchia. And mimi nataka kuambia ya kwamba uko na foot soldiers. Kuna watu wako hapa gangari, wako na uwezo, wako na pia ujasiri na pia wako na ile fikra inahitajika katika kusimamia mlengo wetu wa Kenya Kwanza hapa Nyeri na hapa Mount Kenya. Na sisi tutahakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anaishi hapa atajitokeza tarehe 9 mwezi wa 8 kuchagua wagombea wetu katika Kenya Kwanza, mlengo wa Kenya Kwanza. Mungu awabariki na tunashukuru sana tukiombea jamii iwe na faraja. God bless you.
Thank you very much. May I recognize Mheshimiwa Jane Kihara, Honorable Jane Kihara, Member of Parliament for Naivasha. Mheshimiwa Rugama, nĩtũrĩkirie haitũ hakwaria, no nĩtwa recognize you are present now. Let me give my condolences to the family of Ririani, matongoretio nĩ the widow and the family, the children, the entire family. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, rafiki yangu na Muthoniwa, because my daughter is married in this region, just down the road. And say that it's hard, but blessings come in a very different way, because in another way, you have been uplifted in a very big way by being named as the running mate. So take heart, the entire family, as you bury your loved one. Having said that, I want to make one comment regarding the running mate for Azimio. I want to say that we are aware that the naming of a woman is meant to mislead women or tell women that, look, let's go this way. Oh no, women are not looking for one position, Your Excellency. We are looking for equal participation and possibly 50% of your government. And we shall not accept a bait of one position. We do appreciate the talent and possibly the reasons why Mheshimiwa Gachagua stood out above all others, including truly yours, Alice Muthoni Wahome. I know I was your candidate, but you see, the rest of us have now agreed we are fully behind your choice. You have a good, able pair of hands in Honorable Rigathi Gachagua. Even if we gave Gachagua to Raila Azimio, we will not, as a region, vote in that direction. So it doesn't change. The choice of a woman will not change Mount Kenya region, because we know the presidency we are giving to William Samoei Ruto, and our votes are assured in that direction, and therefore Kenyans must know that sisi hatuta baduka, tuko hapo. Your Excellency, tuko hapo. Hatupangwingwi niguo ndĩraigua kũrĩa thutha. Hatupangwingwi. Mujue sasa tuko karibu kuingia kanisa. Father John, thank you very much for your patience. Thank you very much for the honor for me to lead in that particular session. I want to call Governor Kabogo. He had not spoken, Your Excellency. Once he does that, Father has allowed me that he can call Governor Muthomi and then, or give it to our governor for Nyeri County to call his friend and co-governor and Governor Muthomi. And then the rest of the program, we leave it to Governor Kahiga. Thank you.
Asante sana kwa jamii ya mwenda zake Lilian Gachagua na family yote ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo tumekuja hapa kwa sababu ya kifo chake Lilian, na tumekuja kusema rambirambi. Kwa hivyo pokeeni rambirambi zangu mimi mwenyewe kama jamii ya mzee Gachagua, rambirambi za familia yangu na kwa jumla watu wa Kiambu. Pia nichukue nafasi hii kumpa hongera Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mungu akipenda wewe utakuwa naibu wa rais hivi karibuni. Andũ a Nyĩrĩ nĩngwenda kũmwĩra niĩ ndirĩ mũrogi na ndirĩ mũnabii, no nĩ nyonaga. Mimi ndio niliambia, mimi nataka Mheshimiwa Naibu wa Rais asikie hii Ichung'wa. Nasema mimi si mchawi wala si mnabii, lakini huona. Mimi ndio nilikwambia ujipange, uanze kutafuta kura ukingoja, kwa sababu sisi tulikwambia utakuja kushtuka. Na mimi najua wewe unasikianga haraka, hiyo ulikamata na ukaanza kutafuta kura haraka. Nataka niambie watu ya Nyeri kwa Kilatini. Andũ a Nyeri thia ĩrĩ o mũtitũ, na thia ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Ithuĩ andũ a Kiambu tũrĩ athoni anyu, mũtikone ta tũkinyĩte. Ũcio mũthuri mũraigua agĩtwo guka atũteng'eragia gũtũteng'eria. No nginya tũrute ndigi iratũ-inĩ, tũharũkie gumboots, tũthiĩ tũgacarie thia twĩ hamwe, inyuĩ andũ a Nyĩrĩ na ithuĩ the rest of Central Kenya. Ithuĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra na hau bana Gachagua, na nĩ ũĩ tuko sawa, hii kazi tunaelewa, lakini ni kazi imebaki kiasi fulani. Mimi naomba kupata kiti ya Deputy President Gachagua apate vizuri ni mpaka afike wa kuapishwa. Na kuapishwa, huwezi apishwa kama hujapiga kura zikazidi kwa debe 50 plus 1 Kenya mzima na kaunti 24 over 25%. Hiyo ni kazi inataka bidii. Na mimi nikiangalia darubini pale mbele naona mpango wa kujaribu kutupeleka round 2. Na huo mpango ndio mpango huo umeona Mheshimiwa Kalonzo ameanza. Koguo no nginya tutindike na hinya piũ nginya gĩthurano gĩkĩ gĩgathira na first round. Wona tweterera second round nĩ yũmbũkaga ĩmbute. Ndiĩ kana nĩ tũraigua na andũ a Nyĩrĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũrute wĩra ũcio twĩ hamwe? No nginya Rigathi agatuĩka deputy president ta ũyũ ũikarĩte haha, Nayo njamba ĩno ĩgatuĩka president wa Kenya. Sisi katika mrengo huu wa Kenya Kwanza tumekubali na tuna imani kwa Mwenyezi Mungu. Tunaamini yote yawezekana tukijipanga vizuri, na tuombe Mungu aweze kutusaidia, tondu haria Mwathani ari maundu matihĩngĩcanaga mũno. Nĩmwetĩkĩra tũrute wĩra ũcio twĩ hamwe? Rigathi, we shall support you. You need not worry because we are united as people of the mountain. We will do this thing and we shall do it together by the grace of God. Nataka niite, yes sir.
Madam.
Yes madam. Nataka niite Governor Sang, tafadhali aje azungumze, akifuatwa na Governor wa Tharaka Nithi, kisha nitamkabidhi Father aweze kusonga na sisi pamoja.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo. Ya pili, nimekuja hapa rafiki yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua kusema pole kwa niaba ya watu wa Nandi na serikali ya kaunti ya Nandi, na pia kwa niaba ya familia moja kule Nandi ambayo Mheshimiwa Deputy President ulipomtuma Rigathi Gachagua kuja kanisani kule nyumbani siku nyingine, yeye aliniambia niwaitie wazee kidogo wazungumuze na yeye, na baada ya hapo wazee wakamwambia katika sehemu hiyo kulikuwa na familia moja walikuwa wamepoteza mpendwa wao. Mheshimiwa Rigathi asubuhi kabla ya kwenda kanisa akaniambia twende tuseme pole kwa familia hiyo. We want to tell you, Rigathi Gachagua, from the bottom of our hearts and from the people of Nandi that you have stood with us severally. Pole sana to you and your family, na tunakupatia pongezi kwa ile kazi kubwa ambayo umepewa iko mbele yako. Tutasimama na nyinyi. Deputy President, we are very confident that Rigathi Gachagua will pick up the work of leading the IBEC and the county governments, because you have done a wonderful job and we know Rigathi Gachagua will be able to move that to the next level ili county governments iweze kufanya kazi na serikali yako na ya national government. Watu wa Nyeri, asanteni kwa ile nafasi mmechukua kusupport Deputy President. And as we vote you, Your Excellency William Ruto and Rigathi Gachagua and the team, we are not just voting for you, we are voting for ourselves because you represent the issues that we think are important to us as a nation and as a people of Kenya. So nataka kusema pole, na kwa hivyo nataka kuita rafiki yangu Mheshimiwa Muthomi Njuki, gavana kutoka Tharaka Nithi, aweze kusema pole na aendeshe program kupitia hapo. Poleni sana na Mungu awabariki. Asante.
Familia ya James Gachagua, mwenda zake ambaye tumekutana hapa leo kwa sababu yake, the president, the fifth president of Kenya in waiting, Dr. William Samoei Ruto, and the deputy president in waiting, our brother Gachagua, all the principals and political leaders na viongozi wote ambao wako hapa na watu wa Nyeri, hamjambo. Nataka kwanza kabisa kwa niaba yangu na familia yangu na watu wa Tharaka Nithi nilete pole pole, I mean, nilete pole zetu, our condolences to the family because of losing our loved one. Lakini at the same time shukuru Mungu kwa sababu he had lived a good life because he had a bonus. Na pia niseme tuko na bahati pia kwa sababu Mungu alinena vizuri tukuwe na harusi na matanga katika kikao moja, kwamba ndugu yetu ameenda na ameenda vizuri, na pia katika hizo harakati Mungu akatupea Bwana Rigathi Gachagua akuwa ndiye anashika bendera kama deputy captain wa timu yetu. Your Excellency, the fifth president of Kenya in waiting, nikubali niseme nikiwa nimetoka Tharaka Nithi, and I want to say this for avoidance of doubt. Ukiwa kwa team unacheza na captain anachagua team, ile mchezo mnachezanga pale inaitwa friendly matches.
Na mnacheza friendly kwa sababu mnaenda kucheza ile kubwa na opponent. Kwa hivyo ile mchezo ilikuwa pale ilikuwa friendly, na lazima team captain angechukua yule ambaye atakuwa deputy team captain. Wale wengine tukibaki, tunafaa kwa njia yote ile tunarudi kwa team, ndio tusisahau kwamba kuna ile machi kubwa ya mwisho ambayo tunapigana nayo ambaye ni pende ile ingine. We don't fall out kwa sababu tumekosa kuwa na nafasi katika ile team kwa sababu ya one team going to play the other match. I want to say from Tharaka Nithi County, we are here to tell Bwana Gachagua pole and to tell you that we are also behind you because we know the big picture, the end justifies the means. Haja yetu ni kushinda tarehe 9. Hii ingine ilikuwa friendly. Ya mwisho, mimi nimetoka hapa Tharaka Nithi lakini nimeoa Kirinyaga. Kwa hivyo nimekuwa na interest ya Kirinyaga kidogo. Na pia Nyeri sikuangi mbali sana. Nikubali, I recognize that Mzee Kibaki was the most humble leader we could ever get. Kama kuna kiongozi angekosea Bwana Kibaki, unafaa kurudi unaangalia kwamba kweli ni Bwana Kibaki alikuwa na shida ama ni yo kiongozi. I'm saying that because in the life of politics of Mzee Kibaki, there is only one person, only one, who has ever walked out on Mzee Kibaki in a constituency mchana kama kila mtu anaangalia. Na huyo wale wamekaa kwa siasa mnajua ni nani. Kwa hivyo tunajua kwamba Bwana Raila Odinga yeye ajui amechagua nani. But if you could walk out of Kibaki, ngoja uone katikati ya hapa na tarehe 9 nini itakuwa imeendelea. Ile sarakasi itakuwa imeendelea kwa hiyo pahali, hata hamhitaji kuomba sana. Omba kushinda, ile ingine mnaangalia na macho tu kwa sababu vituko inakuja. Kwa hiyo mengi, Mheshimiwa Naibu ya Rais, tungependa kukukaribisha Tharaka Nithi kwa sababu tangu utoke huko 2017 na ukaendelea kukuja, Mheshimiwa Rais wa Kenya ambaye tunampenda sana hajawahi kanyanga huko tangu 2017. Lakini sasa kwa sababu ya ile imetokea juzi, ati Thursday hii wiki, kesho kutwa atakuja Tharaka Nithi. Wewe unaweza jazia after miaka 5 anakuja kufanya nini? Kwa sababu ya ile event ili happen juzi tu, tunajua anakuja kuchochea, kuja kufuruga, na sisi tuko tayari. Atatungoja hao, atatupata hapo, tumuelezee that was a friendly match inside our team. Ile mchezo kubwa ni ya siku ile, na tuwezi danganya mchana kwa sababu kutupanga itakuwa ngumu sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ningependa kurudisha kipaza sauti hii to Father John with a lot of humility. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais William Samoei Ruto na Mheshimiwa wa hapa Rigathi Gachagua na familia, Mama Francisca, viongozi wetu wote wa kitaifa na hapa kaunti, waombolezaji wote. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba wanakwaya wetu waweze kujitayarisha kuangalia wimbo watakaoimba, nao mapadri wetu wataweza kuvaa rasmi kwa ajili ya ibada ya misa ya rafiki yetu James Reriani Gachagua. Lakini kwanza kabisa, kwa niaba ya familia, naomba Mheshimiwa Naibu Rais niwatambue viongozi wetu wa kidini, sababu ni wengi sana. Naomba tuweze kusimama wachungaji wetu wote tafadhali, mahali mlipo. Wametoka katika kanisa zetu zote, Presbyterian, ACK, kanisa zetu zote. Tuna maaskofu pia, naona Askofu Pius Muiru pia ako pale na wengineo. Tuwapigie makofi hawa wachungaji. Kwa niaba ya hao wote, hata wale wametoka katika kaunti hii, tamuomba Bishop Kafogo aje hapa mbele aseme kwa niaba yetu sisi wote wachungaji. Wachungaji tafadhali ketini.
Bishop Kabogo anakaribiana na Governor Kabogo. Karibu sana askofu, useme machache kwa niaba ya hawa wachungaji wote, alafu tuanze ibada. Asante.
The Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Daktari William Samoei Ruto, and our fifth President in this great republic, the incoming Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, the family of James Liliani Gachagua, the Kenya Kwanza principals in our gathering today, the Earthquake Original, na Mr. Weta, Honorable. All the honorable members present today, Father in charge and all the Catholic ministers present today, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. My names are Bishop Dr. Daniel Kafono, not Kabogo, and I serve the Lord in the Peva Church. I am standing here on my own behalf and on behalf of all the Pentecostal and Evangelical clergy of Kenya. And I'm also standing here on behalf of Pastor Dorcas Rigathi, who is the patron of the PEC in Kenya, to bring our condolences to the family. And therefore, I want to say that our prayers are with you. We are standing with you in this very challenging moment. And we pray that the Lord may condole you and encourage you. Your Excellency, we have mentioned many times before you that the Pentecostal and Evangelical clergy of Kenya have a structure. And I want to introduce to you, sir, the men and the women of God that are working down here, because the church has said we will not remain neutral again. I want to request the World PEC Lead Champions to stand for Mathira Sub-County, please, very quickly. Let's give them a clap. Thank you. We have the sub-county lead champion for the clergy. Stand up, please. The sub-county. Thank you so much. We have the county, Mr. Barnabas, stand. Thank you. Let's give them a clap. Together with us also we have we have the Kiambu leader with us. Give them a clap. And we have our General Secretary with us, Mr. Gichuki. Thank you. Give him a clap. I'm standing here also to say to all of us that the church in Kenya has been good in praying whenever we have an election, and we have been very good in casting our vote. And what the Church of Kenya has never done in any other election, we are ready to do it this time. Why? Because we have been faced with real threats as a church, and we are saying we cannot hide our heads in the sand again like an ostrich. We are saying we will not stand between darkness and light, but we will stand to define and say this is darkness, this is light. Secondly, we want to offer direction to our clergy and all our members so that this time they will vote with knowledge about what they are doing. Your Excellency, we are leading the church on who to choose and why. And I want to say in this meeting that PEC has gone round this country in 33 counties, and we have had a consensus with the clergy in those 33 counties. After the consensus, sir, you are aware that 3,000 clergy representing the 97,000 clergy did Agree and sign a memorandum of understanding with you. And therefore we are saying, Kenya Kwanza, Kanisa Mbele. With Kenya Kwanza, we want to say the church is safe and the church will not be closed, especially the small and mushrooming churches. We want to say that under Kenya Kwanza government of our deputy president, the church will resume its registration. We want to say also that under the government of our deputy president, the church and the clergy, they will have a circle of their own, moving and empowering them from bottom up. We want to say that under this government, there shall be establishment of chaplaincy, mediation and arbitration centers in all sub-county, and not to say or to mention that there will be establishment of rehabilitation centers which will help our young people. Our Deputy President, as we have said earlier, and now we want to retaliate, we are saying that our churches are ready, our pastors are ready to lead their congregation so that they may choose the light leaders all the way from bottom moving to the top, and they know who they are choosing and why. I want to assure you of these two things. Number one, the church will pray for your government. Yesterday there was a meeting with 20 members representing various regions and counties, and we agreed that the ministers of the gospel and clergy, they will be having a day of prayer and fasting in every 4 sub-counties of this country per day until the election day. Number two, we want to request you, our Deputy President, that the clergy in Kenya are requesting you to come for a Thanksgiving service as we congratulate the incoming Deputy President and as well thank God together. Having said that, in short, I wish to give this microphone back to the Father. May the Lord bless you all. God bless Kenya. Thank you.